Mgeni mkuu, mwalimu mkuu wa shule na walimu wote na wageni wote ambao wamealikwa hapa leo, wazazi na wanafunzi, itifaki zote zikizingatiwa. Hamjamboni? Hamjamboni tena? Huyu ambaye amesimama mbele yenu kwa majina ni TONNY MOTURI Oruochi. Mimi ni wakili na mahali nafanya kazi kwa sasa, mimi ni mkuu wa sheria na masuala ya bunge kwa chama cha ODM. Wakati mheshimiwa amesema ya kwamba mimi ni mentor wao, kuna kile kazi tumefanya na wao kwa miaka ambayo imepita kutoka hapo nyuma. Kwa siasa tumekuwa tukishirikiana na wao. Mimi nimefika hapa leo kujumuika na nyinyi katika kwa hii sherehe, na nilifika hapa kwa mwaliko wa mwalimu mmoja, Davis Ochomba. Maybe unaweza simama upunge mkono ndio wakutambue. Rafiki wangu mwalimu Davis ndiye alinialika kuja hapa leo. Aliponitumia nakala ya kuonyesha ya kwamba mko na kikao kama hiki, nikaangalia the results ambazo wanafunzi walikuwa wamehitimu, nikafikiria ya kwamba this is the right place to be. I need to be in Nyakongo to celebrate with you. So the students wa darasa ama wa class of 2025, hongera sana. Na hapo mliofika ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na nawaomba mahali mnaoelekea, endelea kuweka Mungu mbele. Ya pili, walimu, mmefanya kazi mzuri sana. Ni si rahisi kuletewa mwanafunzi ukae naye kwa miaka 4 na mfanye vile mmefanya na kuwa kwa nafasi ya kwanza Nyamira, na hapo pia nafasi ya tatu katika region yetu ya Nyanza is not a mean feat. So congratulations for achieving that. As you move forward, mahali mnaelekea kwa vyuo vikuu, ile nidhamu mlikuwa nayo hapa endelea kuionyesha. The only way you can succeed in life, maintain that particular discipline. That's how you will succeed. Na nikimalizia, kuna mwalimu hapa alikuwa akiongea ya kwamba the target for the next class aliweka ni target ya 10. Si ndio? 10 point something. So wale vijana ambao mko hapo sasa mko na kibarua, don't let us down. Bwana Nyameino, I expected kuona leaders wa Nyamira hapa leo kwa sababu kuwa shule ya kwanza katika jimbo letu la Nyamira na ya shule ya tatu katika eneo la Nyanza, it means that this school has done great. So I expected tuone leaders wetu hapa wakisherekea huu the success story ya hii shule. So I expect ukirudi pale waambie wametufail kidogo, kwa sababu wangekuwa hapa walimu wawaelezee zile changamoto wanapitia, ndio wao waende waangalie kama kuna njia za kuzitatua, ndio kwenda hapa mbele tuwe na hii shule na alafu tuone zile shule zingine ziko hapa karibu ziwe huu mfano, ndio tukuwe na matokeo mema katika shule zetu. Nikimaliza ningeomba head boy akuje. Mmepatiwa kazi ngumu ya mwaka ujao au mwaka ku make sure that the mean grade imeenda juu. Mimi hapa kwa wanafunzi nataka niwanunulie mkate, na mkate nawanunulia ni wa shilingi 30,000. 30,000. Nisaidie. Sawa. So hiyo ni ya mkate. Haya, ya pili, walimu mmefanya kazi njema. Na walimu, sijui principal kwa hapa, nani atawashikilia? Haya, principal shikilia walimu 10,000. Na pia tuko na wale watu tunaita unsung heroes. Unsung heroes ni wale subordinate staff, wale wapishi, wale security, wale ambao wanashughulikia watoto. Lazima na wao wapate kakitu, si ndio? Haya, sijui nani awashikilia subordinate staff. Haya, nao 5,000. So we expect tukirudi hapa next time tuwe tuna celebrate these results na tutaendelea kupatiana yale yaliyo mema. And I promise the student atapata A, tutampatia opportunity ya kumpeleka holiday. So mwalimu, you will hold me to account for that.